Karibu sana mtazamaji wangu mpendwa, hii ni Official Hudhei Pi Updates, sehemu pekee unayopata uchambuzi wa kina, habari sahihi na maelezo ya moja kwa moja kuhusu safari ya PiNetwork kuelekea Open Mainnet. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, kulike video, kutoa maoni yako na kuwasha kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila mara tunapokuletea habari mpya. Leo nimekuandalia mada ya kipekee sana, umuhimu wa kushikilia Pi kwa sasa, na hakika utajifunza mambo makubwa yatakayokusaidia kuamua hatua zako za baadaye kama pioneer. Leo nataka tuchambue kwa kina kuhusu nafasi ya kipekee tulionayo kama pioneers wa PiNetwork. Watu wengi duniani bado hawajagundua thamani halisi ya mradi huu, hasa wale walioko kwenye tasnia ya cryptocurrency. Sababu kubwa ni kwamba wengi wao wamezoea kuona miradi inayotumia mitambo ya gharama kubwa kuchimba sarafu za kidijitali kama vile Bitcoin na Ethereum, na hawajachukua muda kutafakari dhana ya Pi kama sarafu inayochimbwa kwa simu ya mkononi. Lakini hapa ndipo siri kubwa ipo. PiNetwork ilipozinduliwa mwaka 2019 ilibeba ndoto ya kipekee, kuunda sarafu ya kidijitali ambayo kila mtu duniani anaweza kuimiliki, si kwa wachache wenye mitaji mikubwa na mitambo ya gharama kubwa. Hii ni falsafa ya kuleta usawa wa kifedha. Dunia yetu leo ina watu bilioni 8.9, lakini idadi ya watu waliowahi kumiliki au kutumia Bitcoin ni chini ya 10% ya watu wote duniani. Je, ni kwa nini? Ni kwa sababu gharama za kuingia zilikuwa kubwa mno na wachache pekee waliweza kufanikisha. Pi inakuja kuvunja ukuta huu. Kila mtu mwenye simu anaweza kushiriki. Hii ndiyo sababu tunasema Pi ni sarafu ya kijamii, sarafu ya umma na sarafu ya usawa. Sasa hebu tuangalie takwimu na ugawaji wa sarafu hii. White paper ya Pi imeweka ukomo wa jumla ya token bilioni 100, sio zaidi ya hapo. Kati ya hizi bilioni 65 zimetengwa kwa zawadi za wachimbaji wa jamii, yaani sisi pioneers. Hii ni asilimia 65 ya jumla ya sarafu. Kisha bilioni 10 sawa na asilimia 10 zimehifadhiwa kwa ajili ya msingi wa Pi Foundation. Bilioni 5 sawa na asilimia 5 zimelenga mahitaji ya ukwasi wa soko, na bilioni 20 sawa na asilimia 20 zimewekwa kwa ajili ya Pi Core Team. Sasa tafakari hii picha. Wakati mradi ulianza, bado kulikuwa na nafasi kubwa ya kuchimba. Kadri miaka inavyosonga, viwango vya uchimbaji vinapungua na nafasi ya kupata Pi nyingi kwa urahisi inapotea. Hii ni kanuni iliyoandikwa tangu mwanzo, na sasa tunaanza kuona matokeo yake. Kwa sasa takriban bilioni 8.1 za Pi zimehamishwa kwenye mainnet, zikaunda kile kinachoitwa circulating supply. Ndani ya kiasi hicho, zaidi ya bilioni 5 bado zimefungwa na bilioni 3 pekee ziko huru. Hii ni dalili ya uhaba unaokaribia kutokea. Lakini swali ni hili, itakuwaje mara mainnet itakapofunguliwa kabisa? Leo hii tunazungumza wakati bado tuna nafasi ya kuchimba, lakini mainnet ikifunguliwa, njia ya pekee ya kupata Pi kwa wale ambao hawakushiriki mapema itakuwa kwa kununua kutoka sokoni. Hapo ndipo mchezo utabadilika kabisa. Tuseme dunia nzima ya watu bilioni 8.9 ikiamua kuingia kwenye mfumo wa Pi. Kiasi cha jumla ya Pi ni bilioni 100 pekee. Hii ikigawanywa kati ya watu wote, kila mtu atapata chini ya Pi 12 pekee. Hii ni nadharia ya moja kwa moja. Lakini hata tukipunguza idadi hiyo na kusema watu bilioni 2 pekee ndio wanaoingia, bado kila mtu hatopata zaidi ya Pi 50. Sasa fikiria hali ya sasa ambapo baadhi ya pioneers tayari wana maelfu ya Pi. Je, unadhani hawa watakuwa katika nafasi gani? Ndio maana nasisitiza, kushikilia Pi kwa sasa ni jambo la lazima. Ni urithi wa kipekee kwa wale waliokuwa wa kwanza kuona fursa hii. Sasa hebu tuchunguze suala la matumizi. Sarafu nyingi za kidijitali zilizokuja kabla ya Pi hazikuwa na matumizi ya moja kwa moja mwanzoni. Fikiria Binance Coin, BNB. Ilipozinduliwa ilikuwa ni sarafu ya ndani ya Binance Exchange na thamani yake ilikuwa chini ya $1. Lakini leo hii, kutokana na ukuaji wa miundombinu ya Binance, BNB imekuwa ni moja ya sarafu kubwa duniani yenye thamani ya mamia ya dola. Pi imejengwa kwa mtazamo wa matumizi, si sarafu ya nadharia tu, bali sarafu inayolenga utility. Katika zama za Web3 ambapo watumiaji wanarudishiwa umiliki wa data zao, Pi inakuja kama daraja la huduma za kifedha na kijamii.
Katika zama za AI ambapo kila sekta ya maisha inaguswa na AI, Pi inatengeneza mazingira ya kipekee ya kujumuisha huduma hizo katika uchumi wa kidijitali. Ndiyo maana tunasema Pi si tu sarafu, bali ni mfumo mzima wa uchumi wa baadaye. Fikiria siku moja ambapo hospitali inakubali malipo kwa Pi, shule zinapokea ada kwa Pi, maduka makubwa yanafanya biashara kwa Pi, na hata huduma za kidijitali kama AI tools, web hosting na entertainment zinapatikana kwa Pi. Hapo ndipo utagundua kwamba dunia nzima itahitaji Pi, na wale waliokuwa nayo mapema ndio watakuwa na nguvu kubwa zaidi. Kwa hivyo, kwa pioneer anayesikiliza leo, ujumbe ni mmoja tu: amka kabla hujachelewa. Huu si wakati wa kusubiri, si wakati wa kulala na si wakati wa kudharau. Kila sekunde inayopita ni fursa unayoipoteza. Wakati mainnet itakapokuwa wazi na watu milioni au hata bilioni kuingia, utajikuta ukibadili nafasi ya kuwa miliki kuwa mnunuzi. Na kama historia ya Bitcoin na BNB inavyotuonyesha, mnunuzi wa baadaye hatoishi kama mwamini wa mwanzo. Pi ni urithi. Pi ni nafasi ya kuandika historia mpya ya uchumi. Wenye macho ya kuona watachukua hatua sasa. Wenye masikio ya kusikia wataamka leo, sio kesho. Na wale waliolala wataamka kesho wakiwa wamechelewa, wakishuhudia wengine wakiwa mbele yao kwa mbali. Kwa hiyo ndugu pioneers, huu ni wakati wa kuamua mustakabali wenu. Hakikisheni mnakamilisha KYC zenu, hakikisheni mnahamisha Pi zenu kwenda kwenye mainnet wallet, na zaidi ya yote, hakikisheni mnaendelea kushikilia, kwa sababu kesho hatokuwa sawa na leo, na fursa hii haitokuwepo tena mara mainnet itakapofunguliwa kwa kila mtu. Asante sana kwa kutazama video hii kuipatia Official Hudhay Pi Updates. Natumai umeelewa vizuri umuhimu wa kushikilia Pi zako kwa wakati huu wa mtitio kabla ya Open Mainnet. Kumbuka, kila sekunde ni fursa na leo ndiyo wakati wa kuchukua hatua. Kama umependa maudhui haya, tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili ujumbe huu uwafikie pioneers wengi zaidi duniani. Hadi tutakapokutana kwenye video inayofuata, na kutakia mafanikio makubwa katika safari yako ya PiNetwork. Kwa heri na tukutane kwenye updates zijazo.